My people, after Wakenya kuemail King Willem Alexander of Netherlands, wacha nikwambie jana Kasongo alikuwa kwa news in all the media houses za Netherlands wakiwarn King Alexander Williams asijaribu kukanyaga Kenya. And let me tell you, Wakenya, I'm shocked. Yani the only thing mumefear ni uji moto. Juu hiyo tu ndo inawashindanga kusip. Lakini hizi vitu zingine ni very simple. If you can do this, I salute you. We, listen up there.
Kenianen doen op social media en in de kranten een beroep op het koningspaar om het staatsbezoek in maart af te zeggen. Volgens hen is het bezoek aan Kenia bedoeld om het imago van president William Ruto op te poetsen. Ruto krijgt veel kritiek vanwege mensenrechten schendingen. Veel meer daarover op de site en in de app.
Si kurahisi, si kurahisi venye mnadhania.
Kenianen doen op social media en in de kranten een beroep op het koningspaar om het staatsbezoek in maart af te zeggen. Volgens hen is het bezoek aan Kenia bedoeld om het imago van president William Ruto op te poetsen. Ruto krijgt veel kritiek vanwege mensenrechten schendingen. Veel meer daarover op de site en in de app.
Nilikuwa nadhani story ya kutuma emails kwa King wa Netherlands haikuwa serious hivyo sana until nikaona amefika kwa news zao bana. Wa Wakenya jo. Yaani mmetoka Kenya, mshafika Netherlands. Ni nini hamwezi fanya manze? Wa! Yaani mmekataa kabisa tu, hamtaki hiyo king akuja hapa Kenya, si ndio? Mi nimekubali. Mi sikwangi mtu wa kuwatch news bana, but mmefanya mpaka nikawatch leo alai jo. Hata kama sielewi Kidutch but mi na watch tu. Wa, yani mmefanya king akadeclare state of emergency bana, yani ilikuwa kama crisis, akaona hapa hivi siezani bana, acha nifikishe story kwa news. Wa, ogopa wa Kenya jo.
So I don't know if all of you have heard about this. Sijui kama nyi wote mshasikia what's going on. Mnakumbuka a while back President William Ruto alinvite the president of Netherlands akuje huku Kenya at least wa discuss some 1 2 3 things. But something funny is Wakenya waliamua wachukue that initiative na wa DM the president of Netherlands. And as we speak, the president of Netherlands have received more than 100,000 spam DMs kwa email yake. Now, what the president of Netherlands decided to do, aliamua being that Wakenya wameflood DM yake, apostpone that invitation ya Ruto. And as we speak, the president of Netherlands ameamua yeye atapostpone hiyo invitation yake, being that Wakenya walimwambia kuna msee mwingine huku Kenya wanataka kumpresent huko ICC. Now, guess who the person was, ama guess the person who Kenyans want to present huko ICC. Na ukumbuke huko Netherlands ndio kuna hiyo ICC.
Wakenya jamani, hamfanyii Ruto poa, hampeleki Ruto vizuri. Yaani unajua mfalme wa Netherlands alikuwa akuje 3 days visit in Kenya. So Wakenya wameamua wataenda kwa email yake, email ya mfalme wa Dutch. Wamemwandikia 3000 emails wakimwambia, manze, usijaribu kuja Kenya, si hatutambui Ruto, hatutambui kila mtu, hatutambui serikali yake. So hizo news zimesambaa kila mahali, CNN, Reuters. Hiyo ndio kitu inaongelewa saizi across the globe. Hata kama ni kuchoma picha, mnachoma sana.
Excellency Dr. William Samoei Ruto aka-invite President wa Netherlands. In case you don't know, Netherlands ndio Hague hukua. Huko ndio Hague iko. So president akamuinvite ndio waongee maneno mawili matatu. Wakenya nao wakasema tumesema hakuji. Do you know wame go ahead wakamwandikia wakamwambia saa hii unaweza kuja, yes, but for now tuko na kashughuli fulani tunafanya Kenya kanahitaji attention. So kitu hutafanya ni kukuja saa hii kwa sababu kuna kesi ambayo tunashughulikia ya kuleta mtu huko kwenu, na ukikuja uta interrupt. Yo, do you know that guy nasikia amepostpone, anadai hiyo story ya dai. Wakenya, I thought mnaogopa Mungu until mkaleak picha za biguni. Sasa hiki tunajua mnaogopa ni uji moto.
Na doa. Thank.
King Willem of Netherlands. Don't try stupid things. Just don't. We have emailed you not to visit Kenya. Please don't. What? Wacha tu aki. Oh, haelewi Kiswahili. Don't. Okay? The regime right now is really, really frustrating the citizens of Kenya. Don't waste your time or your beautiful name to come visit a state where mothers and children are crying every day. Even the men. Watch out. Stop. Yes.
This is for entertainment purposes only. So, King William of Netherlands has called a crisis meeting after receiving thousands and thousands and thousands of emails from concerned Kenyans asking him to cancel his royal visit to Kenya. Apparently, now Nabi, aka Kaongo, had invited him to come in March, and somehow Kenyans got wind of it. And they emailed the guy saying, why are you coming to visit someone who's abducting us, to visit someone who's taking us out, to visit someone who is killing us? And the emails are so many. I bet it's in like 40, 50,000. Oh my God, Kenyans. What? King William. And by the way, I need to tell you about these Williams. You see, William Gates, William Ruto, now William of Netherlands, William of...
So I did a bit of reading on the ICC case that was on President Ruto. And I just discovered that he was never acquitted. The court actually refused to acquit him, but the case was dismissed for lack of evidence. If I was President Ruto, I wouldn't let Kenya go where it's going, and I wouldn't let uncivilized, uneducated people like Sudi be talking the way they are talking, because Kenya is being watched. I live in the Netherlands and people are talking. And the ICC is watching Kenya. And one thing about a prosecutor, if he didn't catch you the first time, if he has an opportunity to catch you the second time, he's not going to rest. So for President Ruto, people are digging a grave for you. Don't let your loose dogs like Sudi be talking rubbish like that and polarizing the country before 2027. It's going to be trouble for you.
Kwa hiyo story ya Netherlands, Kaongo kuinvite King William, do you know Kenyans in Netherlands and Europe are converging for maandamano Netherlands on the 31st of this month, January? I'll attach the poster here. You see, Kaongo believes that he can buy even those without a price tag. He believes he can corrupt even the uncorruptible. So inviting this king into our country is not just a coincidence. Maybe he wants to influence him and tell him, don't allow for Kenyans to demonstrate. You know, unajua sasa amechoma. He has no international friends right now. Eh? I wish that faith or Kaongo has of believing everyone has a price tag and he can corrupt even the uncorruptible. I wish he had that kind of faith in transforming our country, but he believes in the wrong things. That's why he
Mshatuma emails mingi, 50,000 emails pale ICC. You cannot even call me. You cannot even tell me that mkuu tusaidie, kuja utujoin tutume emails. 50,000 mmeclog pale mkireport William Ruto, guys. Kasongo. Sure. Kwani mimi si deserve kujua? Hizi mambo za kuficha ficha siri mtawacha. Hata mimi mkikuwa na project kaa hizo mnaniita. Kwani nyinyi peke yenu ndio hamtaki? Hamumtaki? Ala.
Surprise, surprise. Kaongo invites King of Netherlands. Netherlands iko wapi? Is in Europe. What is there? ICC. So unajua ICC, koti za ICC zinakuanga Netherlands. Sasa hii story ya ICC imeingia Kasongo kwa nerves hadi ikabidi I invite King William akuje hapa wapi? Akuje hapa Kenya. Wakenya nao wanamwambia usijaribu kukuja hapa juu ukijaribu kukuja hapa you're going to interfere with the lawsuits We are filing in Netherlands against Kaongo. Hiyo kitu imempeleka mbio, imemuingia kwa system yake, the entire system. So just in case you're wondering why the King Williams is being invited here, is because of the ICC case, hiyo Hague, hizo stories za Hague. Wakenya nao wamecheza kama wao. The entire Netherlands is in limbo as we speak right now. To go or not to go, don't interfere with ICC cases.
So I don't know if all of you have heard about this. Sijui kama nyi wote mshasikia what's going on. Mnakumbuka a while back President William Ruto alinvite the president of Netherlands akuje huku Kenya at least wa discuss some 1, 2, 3 things. But something funny is Wakenya waliamua wachukue that initiative na wa DM the president of Netherlands. And as we speak, the president of Netherlands have received more than 100,000 spam DMs kwa email yake. Now, what the president of Netherlands decided to do, aliamua being that Wakenya wameflood DM yake, apostpone that invitation ya Ruto. And as we speak, the president of Netherlands ameamua yeye atapostpone hiyo invitation yake, being that Wakenya walimwambia kuna msee mwingine huku Kenya wanataka kumpresent huko ICC. Now, guess who the person was, ama guess the person who Kenyans want to present huko ICC. Na ukumbuke huko Netherlands ndio kuna hiyo ICC.